Kabaddi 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 kabaddi.
Nyamazeni. Mmeona? Nafikiri mmeona kila kitu.
Kaya Mazinde kuna mrele mwitangwa Halima Mseku ana gari. Ah, mzee hatari ana gari lake. Ha? Mbona unapenda kunitisha hivi?
Yaani nilichokutana nacho huko sitaki hata kuamini.
Sasa unajihemesha hemesha. Nipishe.
Wewe Chandimu, sasa unaenda wapi? Yaani mimi nimetoka huko kote na kufuata wewe afu tena unataka kuondoka. Wewe unajua mimi nataka nikwambie nini?
Sitaki hata hicho unachotaka kuniambia nkijua bwana, niache niondoke. Sasa bila mwenzako umechoka, basi hebu nielewe basi mwenzako.
Chandimu, hujachoka kama nilivyochoka mimi. Chandimu, vitu nilivyoviona leo mimi. Mungu, sitaki kuamini. Nilikwambia nguo nyeusi ina maana. Yaani sasa hivi ukimwona mtu kavaa nguo nyeusi, mpige saluti. Mheshimu hata mara 1000. Hivi unajua vilivyomkuta Mkojani, wewe unaelewa hilo? Unajua. Na wewe na ubishi wako, inawezekana hata nikikwambia pia usinielewe.
Ah, siwezi kukuelewa. Hebu ondoka bwana Shamila.
Sasa kama si huwezi kunielewa mimi, twende ukajieleweshe mwenyewe. Twende ukaone balaa lililomkuta Mkojani.
Sitaki.
Yaani hili libishi hili.
Sio bishi, sitaki, hebu ondoka bwana.
Twende. No, Chandimu. Jamani, twende.
Sasa huyu atakwenda kukaa humu ndani ya siku 7. Asisubutu mtu yoyote kwenda kufungua hii chupa, kwa sababu hapo alipo ana hasira kali sana. Akitoka anaweza kukufanya kitu kibaya. Wakati huo mimi sipo. Sasa cha kukubaliana, nyinyi ndio wenye maamuzi. Nyinyi ndo kwamba nani atakaa na hii chupa ndani ya siku 7.
Halo. Unajua usipo ya staajabu ya Aziz Ki wa Yanga yatakuja kukushangaza ya Ateba wa Simba. Unajua yani kile chuma kimetiwa kwenye chupa alafu kimetulia, mbwembwe zote zimeisha tuli. Ha! Ah, kweli kwenye hii dunia leo hujaona kila kitu. Ha!
Ndio nalijua hilo sasa hivi, si ndio?
Ha!
Ndio maana nilikwambia wewe ukiujua huu wenzako wanaujua huu.
Kweli.
Umeona chuma kile baba? Sijakitoa Kongo wala nini, ila ni kiboko.
Unajua kwa nimetoka labda Nigeria kile.
Ah.
Eh?
Chuma humu humu ndani, lakini mimi naona kama mazingaombwe michezo michezo, lakini kile kitendo cha pale kimenichanganya. Haya mambo yapo haya. Sasa mimi yule niachie nikacheze naye yule. Yule si alinichezesha? Na mimi na ile kama mzee Yusufu yule Sunani yule walete wachezeshe wachezeshe. Naenda kumweka kwenye friji.
Sikiliza Famonga. Mimi nikwambie kitu kimoja.
Hey.
Mimi ndo nimepitia sana kazi ya hii. Tena kubwa sana. Nikuombe tu mimi acha hii chupa nibaki nayo. Naamini tutakuwa makini sana kwa sababu kila mtu anajua ubaya wa mzee yule.
Samofi, unamjua mbuzi? Mbuzi muda wote mkia wake uko juu, huku pako wazi. Mimi kweli Wa kwa mbuzi jike. Yule niachie. Niachie.
Kwa hilo sio na shaka Famonga. Unajua ninachofia mimi kwako wewe pale, wakati mwingine hakuna mtu, wakati mwingine wanakuja watu mbalimbali, wanakuja kusalimia, wasije wakaidondosha ile chupa tukapata balaa kama alivyosema yeye mwenyewe.
Yule niachie.
Mimi naamini nitakuwa nayo makini kuliko unavyofikiria wewe.
Mimi mawazo yangu nilikuwa nipeleke kwanza kwa wale wanaocheza kanga moja, wale wanacheza sana na chupa. Nipeleke wakacheze naye tu, yani yule ni kucheza naye tu na enjoy naye, nampeleka yani yule natembea naye yule.
Yaani umpeleke hata kwa mashalavu.
Na yeye akacheze chupa.
Au acha ujinga wako. Wewe kwa sababu kashapatikana wewe niachie mimi.
Kweli.
Mimi nakwambia bro. Niachie mimi ndugu yangu. Wewe nenda sasa nyumbani.
Samofi.
Relax, wala usio na shaka. Hii chupa iko sehemu salama.
Samofi. Au ulifurahi mimi nilivyogeuzwa mbuzi?
Hapana, wewe ungejua. Mara kwanza sikuwa nakataa mambo imani haya. Sikuwa nakataa.
Hata sasa hivi unafikiri nimeamini mazima, naona kama Mazingaombwe sijamshika Mungu vizuri tu. Acha nirudi kwenye ibada.
Sawa, sawa. Basi niachie mimi ndugu yangu.
Tulia. Sasa hapana Samofi. Mimi kilichonifanyia hiki, sikiliza, tukubaliane basi. Hata tupeane zamu. Acha nikae hizi siku 7 nikae nazo mimi Samofi.
Famonga. Yaani hapa tutaongea tafani, lakini nakwambiaje? Acha hii chupa mimi ikae hapa. Mimi naamini hapa tuna uangalizi wa watu wengi, kule uko peke yako. Lolote linaweza kutokea ndugu yangu.
Sio kapata huruma Samofi, yule mjomba wako na alichonifanya mimi yule.
Wala wewe nipate huruma mimi? Ah. Vipi bwana wewe? Wewe mimi niko tayari kwa lolote leo.
Lakini tukubaliane. Jamaa akirudi tena, yule dawa akirudi tutaendelea kucheza naye. Akirudi tena hizo siku 7 nakaa naye mimi. Hapa tukubaliane.
Sawa. Haya, sawa.
Mimi yule ndio nitamnyosha, yule nitamtia kwenye friji yule.
Basi.
Yaani yule naye na nitatamba naye. Yaani yule alichonifanyia bwana chonde chonde bwana mke wako bwana ndio mjomba wake yule.
Bwana. Bwana. Usihofu.
Samofi tutagombana hivi.
Limeisha. Limeisha kiongozi.
Mimi nitaona kama ule kwa upande mmoja amekugeuza mbuzi.
Bwana limeisha kiongozi.
Alafu bora angenigeuza beberu basi. Yaani yule bwege lakini yule nadili.
Cheers. Wow. Yeah man. Chanemo, ukipiga hii cheers kwamba hutakiwi kurudisha tena glasi chini, unatakiwa unywe. Sasa mbona unywe ndugu yangu? Eh?
Mashao havipo.
Una enjoy? Enjoy. Labda nizungumze jambo moja. Kwamba leo ni siku ya furaha sana kwangu. Najiona kama nimezaliwa upya. Kwa sababu yule Idi Amin Nduli ambaye alikuwa anatusumbua kwenye nyumba yetu amepatikana, yuko ndani ya chupa hivi sasa. Kwa hiyo nataka leo tunywe, tule. Sawa? Kisausage. Nadhani jikoni kuna kila kitu. Vyakula ambavyo nimekwambia ununue nadhani vipo. Sasa nataka upike chakula ambacho watu wangu watafurahi, wataenjoy. Okay? Uko sawa?
Sawa.
Sasa hapa kuna kaswali nataka nikuulize bwana. Sasa huyu bwana humu ndani mwenye hii chupa, huyu msalani anaendaje huyu?
Sasa kama ni chumba hichi ni master. Ana kila kitu humo ndani. Ni jumla jamala, vitu vyote anafanya humo humo.
Yaani kanila mumo.
Okay, sasa naomba tufanye jambo moja kwa ajili ya kusindikiza furaha yetu siku ya leo.
Madam, gonga cheers basi.
Gonga. Kijiko la furaha sana leo. Okay, sasa naomba ni tufanye jambo moja kwa ajili ya kusindikiza furaha yetu. Nataka tumzomee aliyekuwa ndani ya chupa ili asikie kwamba sisi tuna furaha kuliko yeye. 1, 2, 3. Uyo.
Bosi, sikiliza, simpige moja hapo.
Ya mwisho. Haya, twende. 1, 2, 3. Uyo. Hivi. Kiwango. Hii ni tabia gani ambayo unanionyesha lakini? Yaani wewe unatenga chai alafu unakuja kukaa nje huku na kuuliza kuhusu sausage ziko wapi, ujibu chochote, shida nini? Alafu sio leo tu. Unajua tangu jana mimi nakuongelesha lakini inaonekana kama hauko sawa eh? Nimekuuzi. Kwa nini uniambie chochote? Haya ndio maisha ambayo tumepanga tuishi mimi na wewe. Bushra. Na nidharau, si ndio? Kuna vijitabia ambavyo nataka kuonyesha kwamba unanimudu sana.
Umenizoea mimi eh?
Hivi mume wangu, ina maana mpaka sasa hivi wewe hujajua kabisa ni kitu gani ambacho mke wako kinamnyima furaha?
Mimi sio mtabiri. Si unahitaji uniambie? Kama kuna kitu ambacho nimekuuzi nataka useme. Sema ili nijue kwamba ni kitu gani ambacho hakiko sawa. Sasa usiposema mimi nitajuaje? Nini nimekuuzi? Nimehangaika vya kuhangaika kote huko. Sasa hivi tunaelekea kwenye furaha ya maisha yetu. Sasa wewe unakuja na kisilani kingine. Shida iko wapi?
Kuwa hivi sio kawaida yangu. Huyu sio mimi kabisa. Lakini chanzo cha kuwa hivi mimi ni wewe. Na unajua wazi kabisa ni kitu gani ambacho mimi kinaninyima furaha, kinaninyima amani. Unajua, sema unafanya kusudi. Hivi nikuulize kitu mume wangu labda.
Bushra, uko serious? Mimi nakunyima amani wewe? Ni mimi ambaye nahangaika kutafutia amani. Leo hii mimi nakunyima furaha.
Hapana, huhangaiki kunitafutia amani. Isipokuwa wewe unanitafutia jaka la roho. Nisipofurahi mimi, wewe kwako ni furaha. Mume wangu, naomba nikuulize kitu. Hivi toka umenioa mimi, mzazi wangu ambaye ameshawahi kuja kwangu ni nani ambaye wewe unamtambua?
Si huyu chuma ulete?
Ni yeye.
Yeah.
Yeye ndo baba yangu, yeye ndo mama yangu.
Na yeye ndio Israeli wako anataka kukuua.
Ni sawa, haijalishi. Kwa hiyo furaha yako wewe kumuona mzazi wangu mimi ndo mama yangu ndo baba yangu yupo kwenye chupa vile anateseka, ndo furaha yako hivyo, si ndio?
Bushra mke wangu. Kwa hiyo leo hii hali ndio inakufanya wewe ukasirike. Hebu angalia siku mbili tatu hizi tumeishije? Nani anayetusumbua? Anko amepumzika. Anko amepumzika kwenye kitu ambacho alikuwa anakitafuta yeye. Shida iko wapi?
Kwa hiyo vile anko wangu ndo amepumzika vile.
Ile ndio yeye alikuwa anataka kufanya vile. Lakini tulishaomba amani, tulishaongea kwa njia ya usuluhisho wa amani, yeye amekataa.
Sasa kuna kitu nakiona. Mimi naona sasa kumbe mjomba wangu sio mchawi, mchawi ni wewe. Kwa sababu ule ulioufanya wewe ni zaidi ya uchawi mume wangu. Huwezi kumfanyia vile mzazi wangu. Mzazi wangu mimi nimekwambia kabisa yeye ndo baba yangu, yeye ndo mama yangu. Alafu una enjoy eti mnagonga cheers, sijui mnafanya vitu gani. Alafu unaniuliza mimi unafurahi. Hivi ni sawa? Umevuka mipaka. Mimi naona mchawi ni wewe. Mjomba wangu hakuwahi kuwa na uchawi kama huo. Kwani yeye alishindwa kukuweka wewe kwenye chupa? Kwa hili mume wangu, dhahiri kabisa wewe ndiyo mchawi. Tena mchawi mkubwa. Mimi nilidhani tunamtoa mjomba wangu katika ile hali ya uchawi anakuwa mtu wa kawaida. Lakini sasa tumempa mateso, umekuwa wewe ndio mchawi zaidi kushinda hata mjomba wangu.
Kwani wewe unatakaje?
Mimi nataka umtoe mjomba wangu kwenye chupa.
Simtoi.
Utamtoa.
Simtoi.